Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, nahmaduhu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yanbaghi lijalalihi wa adhimi sultanihi. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu yuhibbu rabbuna alhaqa wa yamqutu albatil. Wa nashhadu anna sayyidana wa habibana Muhammadan Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi alghurri almayamin. Amma ba'du, ndugu mtazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ninakuhusia kama ambavyo naihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Karibu katika mwendelezo wa darasa zetu chini ya unwani au kwenye kitabu ambacho kina unwani inayosema Al-I'tiqadu As-Sahih, itikadi sahihi. Tulikuwa katika mwendelezo wa kuzungumza misingi ya itikadi, tukawa tumetaja msingi wa kwanza, kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tukasema hilo limebeba mambo mengi ndani yake. Katika hayo ambayo yanabebwa na al-imanu billah ni hili ambalo tunalizungumza kwa leo, ambalo wa minal imani billahi aidan, na katika kumwamini Mwenyezi Mungu Jalla waala vile vile al-imanu bi asma'ihi al-husna, ni kuamini majina yake yaliyo mazuri katika kilele cha uzuri, uzuri katika lafdhi yake na maana yake, kwa sababu majina ya Mwenyezi Mungu Jalla waala yana maana inayoelezea wasifu wa Mwenyezi Mungu Jalla waala. Na huo wasifu ambao umebebwa na majina ya Mwenyezi Mungu Jalla waala ni wasifu katika kilele cha ukamilifu. Kwa hivyo majina haya ni mazuri sana kwa upande wa maana yake na lafdhi yake. Wasifatihi al-ulya, na mlango huu unazungumzia sifa za juu za Mwenyezi Mungu Jalla waala, yani kuamini majina ya Mwenyezi Mungu Azza Jalla na sifa zake ama na wasifu wake. Hiyo ni sehemu katika kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni katika vipengele vinavyokamilisha imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu Jalla waala. Kwa hivyo ni kuamini majina ya Mwenyezi Mungu Jalla waala na sifa zake, alwaridatu fi kitabil aziz, majina na sifa ambavyo vimekuja katika kitabu kitukufu. Angalia, amesema ambayo yamekuja katika kitabu kitukufu, kwa sababu majina ya Mwenyezi Mungu Jalla waala ni yale ambayo kajiita nayo mwenyewe au kaitwa na mtumewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika sunna zilizo sahihi. Kwa maana hii, kuorodhesha majina na sifa za Mwenyezi Mungu Jalla waala ni amrun tawqifi, ni jambo la mapokeo, si jambo la kujiongeza na kubuni. Kwa hivyo, kwa mafhumu ya dini na kwa itikadi ya dini, ni makosa kumuita Mwenyezi Mungu Jalla waala ama kumsifu kwa sifa ambazo hazikuja katika Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallama. Na hiyo ndiyo maana tauqifi. Yani tukisema jambo hili ni tauqifi, yani ni la kulipokea kama lilivyo, sio suala la kuzalisha katika akli. Na mantiki ni kwamba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ndiye ambaye anajijua mwenyewe. Yani Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anatujua sisi, hatumjui. Nabii Isa atasema siku ya Kiyama kumwambia Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsik, unajua yaliyomo katika nafsi yangu wala mimi sijui yaliyomo katika nafsi yako. La tudrikuhu al-absar, Mwenyezi Mungu hadirikiwi na macho. Wa huwa yudriku al-absara, na yeye ndiye ambaye anayaona macho. Kwa hivyo hatuwezi kumwelezea tusiyemjua ila kwa kiasi ambacho ametujulisha. Ndio maana ikawa majina ya Mwenyezi Mungu Jalla waala na sifa zake ni tauqifi, hatumuiti isipokuwa kwa majina yake yaliyothibiti katika Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallama. Mtu anaweza kuuliza kwa kutokana na haya maelezo akasema, mbona mnamuita Mwenyezi Mungu? Mbona mnamuita Mungu huyu Allahu jalla waala, na majina hayo hayakuja katika Qur'ani, ama lafdhi hii haikuja katika Qur'ani wala katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallama wala kwenye kitabu chochote katika vitabu vya Mwenyezi Mungu jalla waala, wala haikusemwa na nabii yeyote katika manabii waliopita. Hii Mwenyezi Mungu mmepata wapi hii? Sisi tunasema Mwenyezi Mungu, hili neno sisi hatusemi ni jina la Mwenyezi Mungu, lakini tunasema haya ni maelezo kuhusiana na Allahu jalla waala. Neno hili linachukuliwa kuwa ni maelezo, na mlango wa maelezo ni mpana. Yani ndio maana nini haya majina ya Allahu jalla waala na sifa zake, wanawachuoni wameafikiana kwamba yanaweza kutafsiriwa na kutolewa maelezo kwa lugha zote, zote duniani. Na bila shaka unapotoa maelezo kuhusiana na Allah, kuambia watu wa lugha nyingine ambao hawajui haya maelezo yaliyokuja katika Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala hawajui Kiarabu, bila shaka huyo Allah utamueleza kwa hiyo lugha na kwa hayo maelezo ya lugha ya upande wa pili. Kwa hivyo yanachukuliwa kwamba hayo ni maelezo, lakini si majina ya Allahu jalla waala, hii Mwenyezi Mungu. Ndio maana tunasema subhanallah, wala hatusemi subhana Mwenyezi Mungu, subhana Mwenyezi Mungu. Tunasema subhanallah katika nyiradi, ndani ya sala na nje ya sala, kwa sababu majina ya Mwenyezi Mungu jalla waala ni suala la mapokeo. Wathabitatu an rasulihi al-amin. Kwa hivyo channel ya kupokea majina ya Mwenyezi Mungu na kuorodhesha ni Qur'ani na Sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini zilizothibiti. Kanuni ni kwamba katika mlango huu tunathibitisha majina yale tu yaliyothibitishwa na kuorodheshwa katika Qur'ani na hadithi, min ghairi tahrifin, bila ya kupondoa maana, kupindisha maana, wala ta'tilin, wala kuatili. Kuna baadhi ya madhehebu zilizopotea yanasema as-sami' bila sam'i. Mwenyezi Mungu kwenye sifa hii ya kwamba amejisifu ni msikivu, wanasema hana sifa hii. Albasir hana sifa hii. Ana mkono, wanasema hana sifa hii. Katika kanuni za mlango huu, mlango unaozungumzia majina na sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kuthibitisha yale tu ambayo ni kuthibitisha au kuorodhesha katika orodha na sifa za Mwenyezi Mungu Jalla waala yale tu majina tu na sifa ambazo zimekuja katika Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake. Na kanuni ni kwamba min ghairi tahrifin, katika kanuni za mlango huu kuthibitisha hilo bila ya kupindisha maana. Yani ikisema mkono tunasema ni mkono, hatupindishi maana tukasema ni hapa Mwenyezi Mungu Azza Jalla amekusudia nguvu, kwa sababu kama yeye kasema ni mkono, kwa nini ukwepe ukasema si mkono, ukasema kimekusudiwa nguvu? Angetaka kupresent nguvu Mwenyezi Mungu Jalla waala angesema quwwa. Kwa hivyo mkono mkono, yani usiseme hana sifa hii wakati wewe hujamuona Mwenyezi Mungu Jalla waala. Unachotegemea ni mapokeo. Mapokeo yamesema ana mkono, sema ana mkono. Anasikia, sema anasikia. Na nini kanuni hii ya Ahlus Sunnati wal Jamaa wameileta ili kuirudi kanuni ya watu, kanuni ya batili ya baadhi ya mapote katika Uislamu au mapote yanayojinasibisha na Uislamu, ambao wao wanakataa kuthibitisha Kuthibitisha kama ilivyokuja zile sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa ni sifa chache tu ambazo wanazitafsiri kama ilivyokuja katika aya au katika hadithi. Kwa mfano sifa ya uhai, wanasema wameshindwa pale, wangesema Mwenyezi Mungu hana sifa ya uhai, maana yake wangekuwa wamemthibitisha kwamba ni mfu, na ni sifa ya kuwa ni mfu ni sifa ya mapungufu, na yani usingeliweza kuwaita watu kumwabudu yule ambaye ni mfu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Jalla waala katika sifa ambazo amejisifu nazo katika Qur'ani, katika Ayatul Kursi na katika aya zingine ni Al-Hayyul Qayyum, aliye hai tena uhai unaojitegemea. Tunawaambia kwa nini hamkuthibitisha katika sifa zingine, sifa ya mkono, sifa ya kusikia, sifa ya kuona, kama mlivyothibitisha katika sifa ya uhai? Wanasema kule kwenye sifa zingine tungethibitisha, tungelimfananisha Mwenyezi Mungu Jalla waala. Kwa mfano tungesema anasikia, ingekuwa tumemfananisha na viumbe kwa sababu nao wanasikia. Tungetafsiri ana mkono, ingekuwa tumemfananisha na viumbe kwa sababu ana mikono. Tungethibitisha sifa ya kustaajabu, tungekuwa tumemfananisha na viumbe kwa sababu wanastaajabu. Tungelithibitisha sifa ya alwajhu, sifa ya uso, tungelimfananisha na viumbe kwa sababu ana nyuso. Wahaluma jarra. Tunawaambia kwa nini sasa hapa mmebadilisha kanuni, mmethibitisha kwamba ana uhai na viumbe wana uhai? Wanasema katika kipengele hiki cha uhai wa Mwenyezi Mungu Jalla waala, sisi tunathibitisha uhai kwa Allahu Jalla waala ambao haufanani na uhai wa viumbe. Tunawaambia kama mlivyosema katika sifa hii, ndivyo ambavyo sisi tunasema katika sifa zingine. Tunasema Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ana mkono, lakini haufanani na wa viumbe, ni mkono unaolingana na levo yake na utukufu wake. Yadun taliqu bijalalihi wa sam'un yaliqu bijalalihi wa basira yaliqu bijalalihi. Anasikia na anaona kwa levo yake, kwa namna inayolingana na utukufu wake, kaifia yake na namna yake, anajua yeye mwenyewe. Na kwa hivyo imekuwa wanatanakudhu, wana mgongano katika maelezo yao katika huu mlango wa majina na sifa za Mwenyezi Mungu Jalla waala. Na njia iliyo salama ni ile ambayo wamepita nayo Ahli Sunnati wal Jamaa katika kuamiliana na majina na sifa za Mwenyezi Mungu Jalla waala. Kwa hivyo haiwezekani majina, yani Mwenyezi Mungu ana majina mengi, lakini yaliyotajwa ni majina 99 yaliyotajwa katika adilla. Haiwezekani kwamba majina haya hayana maana. Hizo maana zake ndio sifa za Mwenyezi Mungu Jalla waala. Alafu tuwe tunabadilisha, yani Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amesema kitu, sisi tunasema kitu kingine. Tena hilo jambo lenyewe ambalo tunataka kujitia ufundi ni jambo la ghaib, kwa sababu sifa za Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ni za ghaib. Inakuwaje uanze kutia maelezo katika jambo ambalo hulijui? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Jalla waala anaijua nafsi yake, a'lamu binafsihi min ghairihi, anajijua zaidi Mwenyezi Mungu Jalla waala kuliko yeyote yule. Kwa hivyo yani maelezo sahihi ni yale yaliyokuja katika Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kama yalivyokuja. Pia tunasema sio aibu kumthibitishia Mwenyezi Mungu Jalla waala, sio aibu wala kasoro kumthibitishia Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla majina na sifa ambazo amejithibitishia, bali kukanusha sifa hizo ni kumjalia Mwenyezi Mungu Jalla waala kuwa ni al-adam, kwa sababu asiyekuwa na wasifu ni yule ambaye hayupo. Kila ambaye yupo ana wasifu. Wasifu wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ni ule ambao umekuja katika Qur'ani na hadithi za mtume wake sallallahu alaihi wasallama. Kwa hivyo sisi Ahlu Sunnati wal Jamaa tunathibitisha min ghairi taharif, bila ya kupondoa, wala ta'til, wala kubatilisha au kukanusha maana, wala takyif. Tukisema Allah ana mkono au anasikia, hatusemi anasikia kwa namna hii na hii, tunasema anajua mwenyewe. Nufawidhu alilma walkaif ila Allah, kaifia na namna yake tunarudisha kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, yeye ndiye ajuae, kwa sababu yani wama utitu min alilmi illa qalilan, hamkupewa wanadamu katika ilmu isipokuwa ni kidogo. Kwa hivyo tunajua baadhi ya sifa za Mwenyezi Mungu Jalla waala, baadhi ya majina ya Mwenyezi Mungu Jalla waala, baadhi ya maelezo ya hizo sifa na majina ya Mwenyezi Mungu Jalla waala. Wala yuhituna bihi ilma. Mwenyezi Mungu Azza Jalla anasema wanadamu hawamzunguki Allah Jalla waala kwa ilmu, yani hawamjui wakakamilisha duara la ujuzi, wanamjua sehemu tu katika nini wasifu wake Mwenyezi Mungu Jalla waala kwa kadiri na kwa kiasi ambacho Allahu Jalla waala amewaelezea. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama atasujudu kuomba ruhusa ya shafaa ya kuwatetea viumbe, fa akhiru sajidan, kama ilivyokuja katika maana ya hadithi, nitapomoka katika hali ya kumsujudia Mwenyezi Mungu Jalla waala, fayaftahu alayya min almahamidi, atanifungulia ufahamu wa kuyajua majina yake na sifa zake. La uhsinuha alana, la uhsinuha alana, majina na sifa ambayo sasa hivi siyajui. Na imekuja katika dua almustajab, as'aluka bikulli ismin huwa laka, ninakuomba Rabbi kwa kila jina ambalo ni lako, samaita bihi nafsaka, ambalo umejiita nalo mwenyewe, au anzaltahu fi kitabika. Angalia nani majina yani chanzo cha majina ya Mwenyezi Mungu ni hivi tu vinavyotajwa, vyanzo ni hivi tu. Bikulli ismin huwa laka, jina lako, samaita bihi nafsaka, ambalo umejiita nalo mwenyewe, au anzaltahu fi kitabika, ama umeliteremsha katika kitabu chako, au allamtahu ahadan min khalqika, ama umemfundisha yeyote katika viumbe wako. Basi na mtu kufundishwa na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ni kwa njia ya wahai, ni kwa njia ya wahai. Sisi hatupokei masala madogo kabisa katika dini ila kwa njia ya wahai. Itakuwaje masala yanayohusiana na majina na sifa za Mwenyezi Mungu Jalla waala? Kwa hivyo yani hatuelezei kaifia tunapothibitisha majina, wala hatufananisha, tusemi Allah ni kama hivi, laisa kamithlihi shay'un, hakuna kama mfano wa Mwenyezi Mungu Jalla waala. Aliposema hakuna kama mfano wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, ametufundisha kwamba, alafu mbele akasema wa huwa samiul alim, ni msikivu na ni muoni. Akataja sifa ambazo mwanadamu anazo, ambazo amesema Mwenyezi Mungu amemjalia mwanadamu sifa hizo. Faja'alnahu samian basiran, tumemjalia mwanadamu ni msikivu na ni mwenye kuona. Na yeye akajisifu kwa sifa hiyo hiyo akasema wa huwa samiul alim, yeye ni msikivu na ni mwenye kuona kadhalika. Je, anaona kama viumbe? Aya imesema laisa kamithlihi shay'un, hakuna kitu kama Allah. Kwa hivyo anasikia na anaona kwa hizi sifa ambazo viumbe wanazo, lakini si kama viumbe. Wala tamthilin bal yajibu an tumarra kama jaat bila kaif, sifa hizi zipitishwe tafsiri yake kama zilivyokuja katika Qur'ani au katika hadithi bila ya kuelezea namna. Ma'al imani bima dallat alayhi min almaani alazima, pamoja na kuamini yale ambayo dalili ni majina haya yamefahamisha, yani kuamini maana, kwa sababu haya majina ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla sio lafdhi ambazo hazina maana. Hizi ni lafdhi ambazo zina maana, maana ambayo inajulikana kwa mtu ambaye anajua lugha ya Kiarabu, maana ambayo inajulikana kwa sababu Allah Azza wa Jalla amewasemesha viumbe kwa lugha wanayoifahamu. Wama arsalna min rasulin illa bilisani qaumihi liyubayyina lahum, tumemtuma kila mtume kwa lugha ya watu wake ili awabainishie, yani kwa mujibu wa lugha yao, lugha ya watu wake. Inna anzalnahu qur'anan arabiyan la'allakum taqilun, tumekuteremsheni Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu ili mpate kujua, yani kwa hiyo lugha ya Kiarabu ambayo mnaijua, kwa lugha hiyo mjue muradi wa Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala. Kwa hivyo majina haya sio kwamba hayajulikani maana yake, maana yake inajulikana, lakini namna yake na kaifia yake na ule uhalisia na undani wa ile maana hiyo tunarudisha katika kwa ilmu ya Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala. Tunaamini maana zilizokuja, allati hiya awsafun lillahi azza wa jalla. Anasema hizo maana ndizo ambazo zinaitwa wasifu wa Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala. Kwa hivyo majina ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ni lafdhi ambazo Allah kajiita nazo, halafu hizo lafdhi zina maana. Hiyo maana ndiyo inayoitwa sifa. Hiyo maana ndiyo ambayo inaitwa ni sifa.
Yajibu wasfuhu biha, ni wajibu kumsifu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kwa hizo sifa ambazo kajisifu nazo, ala alwajhi laiqi bihi. Kwa kanuni gani? Tunasema anasifika na sifa ya kusikia kwa namna inayolingana na yeye na levo yake tukufu, min ghairi an yushabiha khalqahu, bila ya kwamba Allah anafanana na viumbe wake, fi shay'in min sifati, kwenye chochote katika sifa zake. Kama qala taala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Jalla waala, laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul albasir, hakuna kama mfano wa Allah na yeye ni msikivu na ni mjuzi. Na akasema katika aya, fala tadhribu lillahi al-amthala, msimpigie Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla mifano, hafanani na viumbe. Inna Allaha ya'lamu wa antum la ta'lamun, Allah anajua wasifu wake, nyinyi hamjui. Wa hadhihi aqidatu ahli sunnati wal jamaa, na hii ndio itikadi ya masuni ahli sunnati wal jamaa min ashabi rasulillah. Ma ahli sunna wal jamaa ni kina nani? Kuanzia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, watabiina lahum biihsanin, na waliowafuata hawa wote kwa wema, waliowafuata masahaba ndio wenyewe ahli sunnati wal jamaa. Wa hiya allati naqalaha al-imamu Abu al-Hasan al-Ash'ari, hata imamu wa Abu al-Hasan al-Ash'ari aliacha aqida ya Ash'ariyya akarudi katika aqida ya ahli sunnati wal jamaa. Ndiyo akida ambayo ameinakili rahimahullah fi kitabihi, katika kitabu chake ambacho ni Al-Maqalat min ashabi al-hadithi wa ahli sunna, makala kutoka kwa watu wa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallama na ahli sunna. Wanaqalaha ghairuhu min ahli al-ilmi wal iman, na itikadi hiyo ikanakiliwa na wanawachuoni katika waumini, min ahli al-ilmi, katika watu wa ilmu na iman. Darasa yetu ya kwa leo itaishia hapa na itakuwa ina mwendelezo namba 10. Insha Allah tukutane katika darasa hiyo kwa taufiki na idhini ya Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.